Hali ya usalama katika eneo la Angata Barikoi inaripotiwa kuwa tulivu kwa sasa, ingawa bado kuna mvutano wa chini kwa chini kufuatia ziara ya jana ya viongozi wa kitaifa na maafisa wa juu wa polisi. Ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuangazia changamoto za kiusalama na kuweka mikakati ya kurejesha utulivu wa kudumu. Gavana wa kaunti hiyo ambaye hapo awali alikemewa kwa vikali kwa machafuko hayo amesisitiza umuhimu wa ushirikiano na mshikamano katika eneo hilo.
It is deeply regrettable that long-standing land disputes have escalated to such a tragic outcome, particularly at a time when we were nearing the resolution of the conflict between the Angata and Moi adjudication section. A process I have personally supervised for the past 1.5 years. I visited the area on Monday evening, and let me take this chance to inform the residents of Angata Barikoi that I have formally engaged the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to ensure that a thorough investigation is conducted and that those responsible are held accountable in accordance with the law. And I'm happy to inform Narok that all those senior officers, including the DCC, have been moved to other parts of Kenya.